Huyu msichana anaitwa Nora na anadai haipendi kazi yake kabisa. Yeye anafanya kazi kwa huyu wa kishua anaitwa Zara. Hapa Zara anatafuta nguo za kuvaa kwenye pati ya gavana, ila kila nguo anaiona mbaya. Nora, unaweza kunisaidia kutafuta nguo jamani? Zote naona hazitonipendeza. Kweli Nora akaingia kutafuta nguo pale, akatoka na gauni fulani hivi blaki. Zara alilipenda akasema hapo unyama. Oh, Nora, nimesahau, kuna kitu nimesahau. Umesahau nini kwani? Zara, tuache hayo. Kwa hapa tunamuona huyu boss lady mmoja ambaye jina lake ni Cassandra. Hapo alikuwa anatoa maelekezo kwa mmoja kati ya wafanyakazi wake katika kampuni, lakini alipomaliza kutoa maelezo, kuna habari aliziona kwenye simu zilimshtua sana, na habari zenyewe ni kwamba kuna mtu kaachiliwa huru kutoka kifungoni. Kwenye gari mle akaingia huyu mzee anaitwa Aike. Mama anasema tuna matatizo, tena matatizo makubwa sana. Najua, lakini nahitaji upunguze pressure Cassandra. Umeona habari na unaniambia nitulie? Nawezaje kutulia Aike? Yupo uraiani sasa, wewe upo salama. Mimi ndiye ambaye nilimfanyia mabaya, mimi ndiye niliiba kutoka kwake, nikapeleka shahidi kuhakikisha anafungwa. Atakuja kwangu, pia atakuja kwa ajili ya mali zangu, atakuja kwa ajili ya mwanangu, kampuni na kila nilichokijenga. Mimi ndiye niliyemfanyia mabaya, atakuja kuharibu kila nilichokitengeneza. Aike akamwambia kuwa mpole, huu sio muda wa kuanza kuwaza hayo, huu ni muda wa wewe kujua unajilinda vipi kutoka kwake. Lakini nina wazo, nataka umpigie simu Catherine. Aike kwanza akashtuka. Eti nini? Baada ya miaka yote hiyo, kwa kipi hasa? Cassandra, kipi hasa ulichokusudia kufanya? Ila Cassandra alisisitiza huyo Catherine apigiwe simu. Aike akaona sawa tu kama umetaka hivyo. Haya bana, turudi kwa Nora na Zara. Sasa huyu Zara ni mwanamitindo na ana degree kabisa, ila bado anaendelea kusoma zaidi. Hapo kuna chuo alikuwa ka apply Ufaransa na amekubaliwa kwenda. Kwa hiyo hapo Nigeria ataondoka siku sio nyingi. Akiwa bado yupo pale mlangoni, akasikia mtu anagonga, akatoka mara moja. Alipotoka tu, Nora akachukua flash akaweka kwenye PC, kisha akakopi folder lenye CV za Zara akaichimbia pembeni. Lakini kwa nini amefanya hivyo? Ana sababu zake binafsi tu, tutajua mbele. Zara akaja pale, lakini hakusanuka kitu. Anasema ana habari nzuri na pia ana habari mbaya. Na habari nzuri ni kwamba nitaondoka ndani ya wiki hii, na habari mbaya ni kwamba sijajua nitakaa kwa muda wa miaka mingapi huko.